You are watching Van TV Media, your favorite channel. Wakazi wa Mombasa waghadhabishwa na kuahirishwa kwa kesi ya Nur Jeizan akishtaki benki ya DTB akidai kuwa imemlaghai takribani milioni 174. Kesi ilikuwa irejelewe vikao vyake siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 12, ila imeweza kuahirishwa huku wengi wakiwa na hali ya wasiwasi jinsi kesi hiyo inavyoendeshwa.
Atajua mdeni wake. Haikutokezea kutoka siku hiyo mtu huwa huziku Kiislamu kwanza mpaka ulizwe mdeni ni nani. Kwa nini mama huyu aonewe? Mara twenda twaregea tware, mara leo hivi mara hivi. Tumechoka, haifai. Mpeni haki yake huyu mama, yaonesha hii haki ni yake, dhulma isiweko. Mpeni haki yake huyu mama. Maiti siku zote watangaziwa, jamani, huyu mdeni nani anayemdai? Mke aulizwa, kuna mdeni anayemdai mume wako amjua. Haya, watu watoke, jamani, anayemdai mpaka msikitini kwa tangazwa, twajua. Leo mtu hana deni, hana nini, mumtilie deni mpaka maiti. Kumbukeni na kesho kwa Mungu, msione kama mwafanya hapa mema. Kesho koti yetu hii itusaidie pia. Ruto mwenyewe amesema kesi za miaka 14, kumi na ngapi ziishe. Leo twatiliwa deti mpaka tarehe 16 na leo ilikuwa judgment. Si haki namna hiyo, si watu wazima, si watoto, si haki. Haki itendeke. Shuka.
Power!
Power!
Nur Jeizan power!
Power!
Nur Jeizan power!
Power!
Kwa majina naitwa Dogo Salim. Ni jambo la kuhuzunisha na ni jambo la kusikitisha. Naomba serikali ya Mheshimiwa Ruto inayotutawala kwa saa hii, naomba hili neno la Nur Jeizan liweze kuangaliwa kwa undani na utu. Kesi ya 2010 mpaka sasa 2014 hakuna kitu kilichong'ara. Juzi tulikuwa kotini na kila kitu kilizungumzwa kikawekwa wazi, kikawekwa wazi, ushahidi hakuna. Wakiambiwa atoe documents, documents hakuna. Mulimkopesha vipi? Maandishi hakuna. Ukweli ulijulikana juzi wazi wazi kotini. Hata judge na watu waliokuwa pale walijua ukweli uko wapi. Wametukua leo ni judgment, uamuzi utoke wa Nuru, wa Mama Nuru mjane. Hauonekani ushahidi, nini, usahihi, nini, ushahidi. Wameahirisha kesi tena. Kwa nini watatupeleka na kurudi? Maiti hufa ikatukua deni. Hii maiti hufa ikatukua deni. DTB atuonyesha nini? Eh? Hii banki ifungwe bwana. Haina haki kabisa DTB. Haina haki kabisa. Kwa sababu yaonekana ni watu wengi. Hili neno la Mama Nuru Jeizan lijitokezea, lakini inaonekana wengi wanyanyasika katika benki ile. Haina maana kabisa. Eh? Haina maana kabisa kuongoza ile benki kama ile. Tunaomba sisi kina mama Waislamu na wazee Waislamu, twakipiga kitendo hicho kilichofanywa Mama Nur Jeizan. Twakipiga kabisa kwa sababu ni dhuluma. Mama mjane, mtu ameketi eda na masikitiko. Eh? Atumiwe na nani na mume wake alikufa? Eh? Ushahidi mkubwa, alitukua milioni, lete documents milioni. Eh? Tuko tayari sisi Waislamu tutachanga tulipe bank. Kwa nini wanamdhulumu? Kuzikwa mumewe kwa kutokeza madeni. Mume huyu alifufuka lini? Akaja akatukua madeni. Twasikitika sana. Na Mheshimiwa Rais ulisema madeni ya zamani yafutiliwe mbali, madeni ya zamani yazungumzwe yaishe. Hii kesi mbona haishi? Hii ni dhulma. Mama Nuru Jeizan wafanyiwa dhulma akiona mama mjane. Sisi kama kina mama tukipiga kitendo hichi. Twakipiga kitendo hichi. Sisi kama Waislamu twakipiga kitendo hichi. Hatutaki kabisa na dhulma ya DTB Bank. Hatuna haja nayo kabisa. Hii benki ifungwe jamani Waislamu. Ifungwe sifungwe? Ifungwe. Benki ifungwe sifungwe? Ifungwe. Eh? Mama Nuru power jamani. Lazima haki itendeke. Eh? Lazima haki itendeke. Na sisi usiku mchana tutazidi kukemea kitendo hicho cha dhuluma. Hatutakubali kabisa. Eh? Hatutakubali mama mjane akose haki yake. Hatutakubali kabisa. Tuko tayari usiku mchana tutaandamana na tutazungumza Ionekane ya Mama Nuru za Jeizan. Lazima haki itendeke na lazima haki ionekane. Sisi tulivyo, sina mengi, ni Mheshimiwa Rais uingie kati ya hili neno lionekane na haki izungumzwe ishe. Mheshimiwa Rais, ulizaliwa na mama, ulishikiwa mimba na mama, ukazaliwa na mama. Mama bwanake amekufa, watoto wanahangaika. Kwa nini mama haki haionekani? DTB Bank bwana inatutatiza namna hii. Kwa nini inatutatiza? Mheshimiwa Rais, wewe ni rais, wewe ni kiongozi, wewe ni shujaa wa nchi. Tunaomba uingilie kati, uimalize hii kesi na hii DTB Bank ifungwe kwa sababu haina ukweli. Na tunataka haki itendeke. Sina mengi.
Yetu inasema ni serikali ya wanyonge, na kwa saa hii hakuna mama mnyonge kuliko Mama Nuru Jeizan. Kama kuna mnyonge Kenya hii ya sasa hii ni Mama Nuru Jeizan. Kwa hivyo serikali yetu itekeleze ahadi yake, impe haki yake sasa hivi Mama Nuru Jeizan, kwa sababu benki haina ukweli, ina dhulma juu ya mama hiyo. Kwa ufupi ni hayo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Barke Mohamed Khamis, ni mkazi wa Ganjoni. Mimi nasema kitu cha kwanza, naomba Central Bank iingilie hii kesi kwa sababu Central Bank is the mother of all banks in Kenya. Nina hakika wamesikia, sidhani kama hawajui what is happening for 15 years, wameshapata habari. Naomba governor wa Central Bank aandamie jambo kama hili, alifuatilie, aongee na management ya DTB wajue the way forward. Kitu cha pili, ningeomba serikali yetu Martha Koome, Martha Koome, jaji mkuu, wewe ni mwanamke na huyu anayedhulumiwa kwa hili jambo naye pia ni mwanamke mwenzako, ni mwanamke mjane, ni mwanamke ana watoto, ni mwanamke ameshikiwa mali yake kwa dhulma. Hii nitasema ni dhulma, maanake mtu hawezi kufa akarudi akachukua loan. Kama tulivyosema mara nyingi kuwa ni nani alipitisha hiyo loan, ni nani aliprocess hiyo loan, na huku kuna death certificate, which means DTB kuna corruption management kwa benki yao. Inaweza kuwa CCO, lakini wanaofanya kazi, the management is corrupted. Naomba DTB waangalie nyuma, waangalie process ya hili jambo, wajirekebishe, waje mbele, waseme haki iko wapi, waombe msamaha kwa walioyafanya, ndio wapate dignity ya benki yao. Otherwise baadaye wataathirika kama ambavyo sasa wanavyoathirika. Na ningeomba Honorable Rais wetu HE Rais Ruto pia jambo hili alitilie maanani, kwa sababu sisi mama tumelia for 15 years from 2010. Mama Nuru analia na sisi wamama tunamfuata nyuma tukilia, tunaenda makotini, tunaenda wapi na yeye, lakini bado tunaona haki haijatendeka. Juzi kulikuwa karibu kesi imalizike, judgment ifanywe, mara wao wamefanya court of appeal. Tunashindwa court of appeal na judgment inafanywa. Mambo haya ni vipi? Mbona hatuyaelewi? Basi na ningeomba sana Martha Koome, Honorable Ruto na wakubwa wengine wote wanaohusika jambo hili waliangalia. Pili, pia nataka kusema kabla hujachukua loan huwa kuna insurance. Insurance ina cover security, inakucover wewe na unailipia ile insurance kwa in case of anything insurance itafanya. Huyu mzee alikufa, hii insurance inafanya nini? Mbona haijasema kitu, imenyamaza kimya? Tunataka kujua Nuru Jeizan insurance yake, mzee alipochukua loan ya kwanza lazima aliinsure. Je, hii ni insurance mbona imenyamaza nayo? Mbona haitajwi? Tunataka kujua pia jambo hilo. Kwa haya machache, asanteni sana.
Jumla sisi kama Waislamu tunahitaji haki itendeke. Tuangalie ile haki pale ilipo, tumpatie mwenye anayestahiki kupewa hiyo haki. Ingawaje kulikuwa hakuna hiyo uthibitisho wa kuandika wa maandishi, lakini pia tuangalie kibinadamu na tuangalie kwamba anastahili kupewa, anastahili kusaidiwa, anastahili kupatiwa haki yake.
Kwa hivyo tunaomba kama Muislamu tuweze kumsaidia apate haki yake.
Kwa majina anaitwa Maalim Jumaan Muhammad. Nasikitishwa sana na kitendo cha benki hii ya Diamond Trust Bank kuweka deni ambalo kwamba wao hawana stakabadhi nazo, na hii ni dhulma. Huwezi kumpa mtu pesa ikiwa wewe hukumwandikia, tena mabilioni ya pesa hayo. Hii inaonekana kuna kitu ndani yake katika benki hii kinafanyika ili wamdhalilishe huyu mama Nur Jeizani, na sisi kama Waislamu hatutokubali kabisa. Tutamshitakia Mwenyezi Mungu usiku na mchana mpaka Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki iko wapi. Tulikwenda nao kotini, wakaambiwa na jaji wathibitishe kama yako maandishi kwamba wao walimpa loni hii au la. Hawakuthibitisha, mpaka sio wao walipokuja pia hakuthibitisha, asema ilikuwa verbally. Vipi utatoa loni kubwa mamilioni ya pesa kwa maneno? Hata kama mwamwamini mtu namna gani, lazima ipatikane uandishi na ushahidi. Leo hawana. Twaiomba serikali ya Bwana William Samoei Ruto iingilie kati, kesi hii imalizike. Naye amesema kwamba kesi zote za zamani kuanzia miaka 10 na kurudi nyuma zimalizwe. Mbona Diamond Trust waruka mipaka na kanuni alizosema rais? Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tuamwomba Mwenyezi Mungu ampe huyu mwanamke haki yake.
Lale, lale, nuru usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano.